Lakini kwa sasa watoto hao wanaishi sehemu ambayo ni salama kwa kushirikiana na wadau wengine wa haki jinai kama vile ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, na wakati utaratibu unaendelea kukamilika wa kuwapata wazazi au kutafuta sehemu salama ambapo watoto hao wataishi na kumalizia au kuendelea na elimu zao. Kwa hiyo kitendo hicho cha kuendelea kumwingilia kimemsababishia maumivu na ya muda mrefu na kiasi cha kuivuta jamii pamoja na jeshi la polisi kumfikia yule mtuhumiwa na kumkamata. Kwa sasa upelelezi unaendelea, mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi wa polisi, na tunashirikisha vyombo vingine vya haki jinai kukamilisha upelelezi, na ikiwa utakamilika basi sheria itaweza kuchukua mkondo wake kwa kufuata utaratibu ambao umeainishwa na sheria. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kulinda maadili, kuzingatia haki za watoto na kutoa taarifa za vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto ili kuzifanyia kazi kwa haraka. Aidha, linawataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kesi zote zinapata hukumu kwa wakati.
Lakini mimi kama mimi, kile kitendo kilikuwa kinaniuma na uwezo wa kumfuata baba yake moja kwa moja nilikuwa nashindwa kwa sababu ya mazingira. Lakini nilikuwa naongea tu na wenzangu, hiki kitendo hiki lazima kuna mwisho, kuna siku ya mwisho atakamatwa huyu baba, kwa sababu kwa kitendo hiki anachokifanya sio kizuri. Mtoto mdogo darasa la 7 anatumia simu kubwa, hapo hapo anamwachia hela ambazo yani anaweza akatumia yeye mtoto kwa mahitaji ambayo wewe huwezi kumwachia mtoto 10,000 kwa umri ambao yuko nao.
Nikamwambia basi dada, kwa nini ulale na babako ndani? Akanambia mimi nakaa na baba hapa sio siku zote, siku moja moja. Nikamwambia au unafanya mapenzi na baba yako? Yule mtoto akaanza kulia. Nilipomuuliza vile akaanza kulia sana, akawa analia. Nikamwambia hapana, sisi tumekuja kukusaidia. Usipate shida wala usiogope babako, sisi tunakusaidia. Akasema hamna, baba aliniambia nikimwambia shangazi atanikata na panga, atamkata na shangazi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa simwambii.
Mtoto kavaa nguo za shule, umeona? Anataka kutoka shule. Mara kidogo tukamwona kaingia ndani. Alivyoingia ndani yule mtoto hakutoka tena na babake alikuwa mle mle ndani. Umeona sio? Kwa hiyo hajaenda shule, hajaenda shule. Kweli mimi nimemaliza mishemishe zangu kutoka nje nikamkuta mtoto kakaa hapa nje. Shikamoo, marahaba. Mbona hujaenda shule? Najisikia vibaya. Umeona? Baadaye kidogo nikaenda kwa yule mama alotoka kujitambulisha nyumba yake ile pale, nikamkuta yule binti pale. Nikamwambia mbona nyie wote hamjaenda shule na mdogo wako? Akasema mimi najisikia vibaya. Baadaye yule dada ndo akaniambia, bwana huyu baba atakuwa anatoka na huyo mtoto. Kwa sababu mtoto nimemuuliza anasema alikuwa anajisikia kuchoka sana, ameshindwa kwenda shule.